Nimekumbuka. Mimi nachoona labda atakuwa amelogwa yule.
Ehe. Hapo hapo sasa kwenye uchawi hapo ndo tunarudi tena sasa kwenye yule ngariba. Ujue ngariba, yaani mkono unasababishwa na mtu. Yaani ukiona kuna mtu anapenda sana.
Sawa. Nina jambo lingine tukiachana na huyu dogo. Huyu dogo jaribu hata leo au kesho uzungumze naye.
Mesha hiyo.
Ila nina jambo moja lingine. Unajua Maua ni binti mzuri sana.
Maua?
Maua huyu sio anafanya kazi wapi yule?
Huyu Maua saa nne?
Eh?
Huyu Maua haya saa nne huyu?
Ah, Maua huyu kabinti fulani kanavyoimba sana kuvaa nini bashungi si nini mtaa. Kale kabinti mimi nakapenda sana. Sasa lengo langu haswa haswa ni muoe awe mke wangu. Sasa wewe kama ndugu yangu, rafiki yangu, niambie yule binti anafaa au na mimi nakwenda kutumbuka?
Mimi mwenyewe kwanza nishaanza kujenga hofu na hofia kwa sababu wewe na Shazi ni ndugu. Isije katokea Shazi na wewe akaja akakutokea.
Ah, mimi sina upumbavu huo.
Eh.
Mimi sina upumbavu huo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kujua yule mwanamke ni sahihi au sio sahihi?
Wewe kwa wewe kwa sababu ni ndugu yangu, rafiki yangu, maana wewe ni zaidi ya ndugu tena.
Sahihi.
Yule unavyoona yuko sahihi?
Yule bwana yuko sahihi lakini hayuko sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa hivi unajua inahitajika umpate mwanamke sio chuma ulete. Umpate mwanamke ambaye anayejua kuishi na mwanaume na kuishi na maisha jinsi yalivyo.
Mimi nilichokuwa nakitaka ni mambo mawili. Ujue wewe ni ndugu yangu. Je, wewe unaona ni sahihi yule mwanamke? La kwanza. La pili nataka uwe mshenga
kwenye kufikisha hiyo taarifa.
Eh.
Mimi nitafikisha tena, sio kusema nikipata wakati. Yaani hivi unavyoongea, tukiachana hapa, mimi nitaenda nitazungumza naye na imani atakaa sawa.
Maana baba unasema mgumu yule.
Watu yani yule ni unajua asikwambie mtu bwana. Wewe inategemea na mwanamke utakapompata. Mwanamke anahitaji kuendro. Yaani mwanamke anahitaji umbembeleze, sio kurupu tu na kurupuka na kutaka. Ataona kubali.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi naona tufungie hapo. Naona kama unavyojua tena maisha ni changamoto. Na pale nyumbani tunaona geto yetu sisi lile.
Kweli.
Sio tukaja tukaibiwa bure.
Sawa. Sawa.
Kama kutakuwa na mabadiliko yoyote nitakwambia. Lakini kama takuwa jambo langu limeenda, basi nitakupa kazi ya ushenga.
sahihi, Mimi ninapokupendea hapo tu kinyonga.
Washenga wa sasa hivi sio lazima wazee.
Ni kweli iko hivyo.
Ndio maana nakwambia mambo ya kizamani uyaache. Sasa hivi tunakwenda kidijitali.
Hapo nimeamini. Ndio maana nasikia siku hizi wachawi si wazee. Nimeamini.
Wachawi sio wazee. Unaweza kuona kijana kumbe akawa ndio mtu wa ndugu.
Akawa ndio mtu, ni kweli, ni kweli.
Basi mimi ndugu yangu, mimi acha nipate.
Mie sama, mie sama we.
Sijui nifanyeje ndugu zangu,
Lelele kiyo.
Niweze kuirejesha furaha yangu ya zamani.
Moyoni nimenyongea mie samara Kwa yaliyonikuta kwenye kindomo yangu mie sama, mie sama we aya.
Wili. Sijui nifanyeje ndugu zangu,
Lelele kiyo.
Niweze kuirejesha furaha yangu ya zamani.
Solo, solo.
George Nyari Bush, mwana Kihurio.
Na kati ya
Tabata.
Yusufu Kahungu na Dubai.
Shazi, sasa hivi.
Sikia nikwambie kitu, penda sana kufanya mambo yako, sawa, na usipende kunifuatilia mimi, kwani una ulazima gani wa kujua hali yangu?
Shazi, tambua kuwa nakupenda na ndio maana nikakusimamisha.
Sikia nikwambie kitu, nimekuelewa. Ah, naomba basi utoe mkono ili tuweze kuongea. Ah, Doli, nisikilize kwa makini. Kuna wanaume wengi sana jiji hili la Dar es Salaam. Kuna watu tofauti tofauti katika hili jiji la Dar es Salaam, na mi na imani wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye unaweza ukapita hapa hadi huko, lazima utaitwa na mwanaume tu. Sasa kwa msaada zaidi, ni vyema ukatafuta mwanaume sahihi kwako, ila si mimi, nitakutesa bure, maana sikupendi kabisa, sina hisia na wewe.
Shazi, Nakupenda na ndio maana vyote hivyo navifanya kwako. Naomba usikilize hisia zangu.
Doli, sikuwahi kukupenda. Sina hisia na wewe wala sivutiwi na wewe, ila isipokuwa nataka nikwambie kitu kimoja tu, au nikupe tahadhari. Huu mchezo unaoniletea kwamba kila ukiniona barabarani unishike mkono wangu ni hatari sana kwangu, kwa sababu hichi kitu ulichonifanyia leo ndio kilichosababisha mimi nigombane na Maina, mimi niachane na Maina, na sasa hivi nipo katika harakati zangu za kuomba msamaha. Sasa ikitokea kapita kanikuta umenishika mkono, unategemea msamaha nitaupata tena?
Shazi, usichokijua kwa Maina sasa hivi ni Maina ni mke wa mtu, na isitoshe mume wake akijua itakuja kukuletea matatizo, tena matatizo makubwa. Naomba Shazi usikilize hisia zangu.
Haijalishi Maina ni mke wa mtu, haijalishi Maina ni mke wa ng'ombe, haijalishi Maina ni kitu chochote kile, ila ninachojua Maina nampenda na yeye ananipenda sana, isipokuwa ni nyakati. Sawa, na siwezi kumwacha. Nataka nikupe angalizo ama nikupe ushauri, katafute mwanaume wa taipu yako ambaye mtaendana, atakusikiliza, ataheshimu maamuzi yako. Sio mimi Doli, ni mimi nitakutesa tu, sikupendi.
Shazi, nakupenda. Mimi nimekubaliana na hali zote za umaskini, za shida na raha. Mimi nipo tayari kuwa na wewe kwa lolote lile.
Asante sana. Kama maskini ni wa kwangu, kama sijui nini ni cha kwangu, utajiri ni wa kwangu. Tafuta mwanaume sahihi ambaye anaweza akasikiliza shida zako, anaweza akakuhendo, asiyekutesa, ila mimi nitakutesa. Kiufupi, sikuhitaji. Fanya mambo yako.
Shazi, nakupenda.
Kweli mapenzi yanaweza sababisha yule unampenda ukamchukia, unamchukia ukumzimia. Yani mapenzi mabaya, mapenzi mabaya, mapenzi mabaya. Ila usichoke, kesho yako ipo, pambana. Ila usichoke, omba Mungu siku na mchana, maana yeye ndo mpangaji wa yote, ndo mpangaji wa yote. Mapenzi yanatesa, yule unampenda ukaja kumchukia. Yani mapenzi yanauma kweli, mapenzi yanatesa.
Na nimpigie simu kwanza Babu Ali huyu ili aje nyumbani kwanza. Maana tatizo. Halo. Babu Ali. Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Nakuhitaji uje nyumbani. Nina mazungumzo nawe makali sana. We. Nakuhitaji ufike nyumbani haraka sana. Fanya hivyo basi. Ah, nashukuru. Halo. Unakuja? Sawa sawa. Fanya haraka basi. We. Halo. Halo. Ah, asante asante. Asante sana. Haya matatizo mengine haya yana ulazimu mwenyekiti ufanye kila jitihada ili afike nyumbani tumalize. Maana hii shida. Tayari sasa hapa. Allah. Babu Ali.
Ndio.
Kwanza nashukuru sana kuitika wito wangu. Maana mkubwa anapokuita alafu ukakubali wito, basi lazima kwanza uzingatie kwamba wito huu wa namna gani.
Ndio.
Kama mwenyekiti mimi nashukuru sana kuitikia wito huu.
Sawa.
Babu Ali, mimi nina jambo la kukuzungumzia.
Ndio.
Hili moja, kwamba mwambie mdogo wako aachane na tabia kumfuatilia mwanamke wa mtu.
Moja.
Mdogo wako anamfuatilia sana mwanamke wa mtu. Babu Ali, unajua vyema mwanamke wa mtu uchungu wake ulivyo.
Ndio. Ni kweli.
Unamlisha kila kitu, unamtolea gharama, alafu sasa kuja kufuatiliwa tu na mtu mwingine.
Wewe ala, haipendezi, haipendezi kabisa Babu Ali.
Niseme kwanza shukrani sana kwa kuniita na kunieleza hili, na pia huyu mtu Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo wa subira kama huu aliyofanya, kwa sababu huyu ndugu yangu mpaka juzi kati hapo alitaka kujinyonga.
Amina.
Yaani Mungu tu ndio imekuwa kama bahati, mkuta na kamba sijui sasa kitu gani, lakini mimi niseme nitazungumza naye, siwezekana aache kumfatafata mke wa mtu.
Babu Ali, ondoa shaka. Mimi nilichoshukuru kwamba umetamka maneno ambayo yale ninayotaka mimi, kwamba utakaa naye chini na kumueleza. Chukulia Babu Ali kwamba kama wewe ndio wewe una mke alafu mwingine anamfuatilia, inakuwaje?
Kikweli haipendezi. Ndio maana nikasema hata huyo jamaa ana moyo sana, maana mwingine angeamua kuanza kumvizia njiani bisibisi, lingetokea tena lolote la kutokea. Kwa mpaka amesema ngoja nikakutane na uongozi, ikiwezekana aitwe akanywe. Kifupi jamaa bado yuko pamoja na sisi. Mimi nitajaribu kukaa naye ndugu yangu, nimueleze, kama atanielewa atanielewa, kama ndio sikio la kufa alisikii mkong'oto, basi haya.
Inauma sana tena mno. Kibaya zaidi mwenyewe anakuja hapa analalamika, mwenyekiti, mimi nafuatiliwa sana na mke wangu, hatulali, hatushindi, hatukai pamoja, hatupangi jambo, vulu mechi, nyumba inavunjika. Hmm? We alo alo, mimi mzee Totolo nikasema hata Babu Ali yupo kakake, nakaa naye nimzungumzie. Kwa hiyo kama utakuwa umenielewa Babu Ali, nashukuru Mungu. Babu Ali, zingatia hilo.
Mimi nitajaribu kuongea naye kinaga ubaga. Inshallah.
Amina, amina.
Asante sana.
Amina.
Asante. Samahani sana mwana.
Amna tena Babu Ali. We.
Haya, asante.
Haya haya.
Haya, shukrani.
Alo. Sasa mpaka mtu anafikia hatua ya kujinyonga kweli? Mwanamke wa mtu ujinyonge, ana akili timamu kweli? Allah, Allah.
Kweli mapenzi yanaweza sababisha yule unampenda ukamchukia, unamchukia ukumzimia. Yani mapenzi mabaya, mapenzi mabaya, mapenzi mabaya. Ila usichoke, kesho yako ipo, pambana. Ila usichoke, omba Mungu siku na mchana, maana yeye ndo mpangaji wa yote, ndo mpangaji wa yote. Mapenzi yanatesa, yule unampenda ukaja kumchukia. Yani mapenzi yanauma kweli, mapenzi yanatesa.
Haya, saizi ndugu yangu natoka hapa nyumbani, tunaishi mimi na wewe na mama. Unatakiwa umchotee maji, fanye moja mbili tatu, maisha yaendelee. Lakini wewe kupo unazurura tu. Shida iko wapi ndugu yangu? Mbona hatusikilizani? Eh?
Sasa hayo kaka, maswali gani ya kuulizana saa hizi tena mchana kabisa, hata giza halijaingia kweli?
Sio tatizo kunishangaa. Mimi hapo unapoona natoka kwa mwenyekiti, kuna kesi yako pia. Wewe kwani Maina amekulisha nini? Kwani wewe mtu gani usiosikiliza ya watu? Eh? Unamfatafata mke wa mtu, shida iko wapi? Maina ni mke wa mtu. Eh?
Mimi labda nikwambie tena kaka, kwa mara nyingine, maana nahisi labda utakuwa unielewi, nikukazie, nikuwekee mkazo. Kaka, nakwambiaga mara kibao, ukitaka kuelewana na mimi usije ukagusia kuhusu mimi na Maina tuachane. Hebu jaribu kupalilia mimi na Maina tupatane, alafu utaona tabasamu langu utaliona. Lakini kwa staili unazoenda nazo wewe, kila siku utaniona mdogo wako mkorofi.
Sasa utakuja kufa kifo kibaya. Mimi nakwambia, utakuja kufa kifo kibaya wewe. Wacha usikila mkuu, basi kwa mkuta la mkunazi.
Sikia kaka, nikwambie, mimi nimekuelewa sana, ila nimekuelewa kwa mdomoni, moyoni siwezi kuelewa. Mimi na Maina siwezi kumwacha mpaka kwa sababu yule alikuwa mpenzi wangu mimi. Kama huyo mwanaume amemchukua katika mikono yangu mimi.
Sasa naambiwa alikuwa.
Kweli mapenzi yanaweza sababisha yule unampenda ukamchukia, unamchukia ukumzimia. Yani mapenzi mabaya, mapenzi mabaya, mapenzi mabaya. Ila usichoke, kesho yako ipo, pambana. Ila usichoke, omba Mungu siku na mchana, maana yeye ndo mpangaji wa yote, ndo mpangaji wa yote.
Mapenzi yanatesa, yule unampenda ukaja kumchukia. Yani mapenzi yanauma kweli, mapenzi yanatesa.